Sifa ewe Bwana, Alfa Bwana and Omega, unastahili sifa ewe. Imba Alfa na Omega, Alfa na Omega Bwana, oh.
Unastahili sifa ewe Bwana.
Alfa na Omega, Jehova, Omega Bwana, ili sifa. Oh. Sijaona Mungu mwingine wa kupewa sifa, bali ni wewe Bwana, bali ni wewe Bwana. Tunainama asubuhi ya leo tukilisifu, wewe ni Alfa, Alfa, sema Alfa Omega, Baba, Omega Bwana. Sema Alfa Bwana, Alfa na Omega Baba, oh, oh, Bwana. Haleluya Yesu, tunakusifu asubuhi. Alfa Omega, peke yako Bwana unastahili sifa Bwana. Alfa Baba, wewe ni Omega, unastahili sifa. Sema wewe ni Alfa Bwana, Alfa Baba, wewe ni Omega. Alfa, Alfa Bwana, Omega Bwana. Sema Alfa Omega, Alfa Omega, Alfa Omega Bwana. Oh. Sema Alfa Omega, Alfa Omega Bwana, Omega Bwana. Ewe Bwana, wewe ni baba yetu, unastahili peke yako kupokea sifa ewe Bwana. Wewe ni baba yetu peke yako Bwana, unastahili sifa, unastahili Alfa Omega Bwana, Omega, oh, oh.
Unastahili sifa ewe Bwana.
Oh Bwana, Alfa Omega, ili sifa. Pokea, pokea sifa na utukufu, yeah.
Pokea sifa na utukufu,
Sifa. Pokea, pokea sifa na utukufu, Yesu.
Pokea, pokea sifa na utukufu,
Pokea Jehova. Oh, pokea, pokea sifa na utukufu, Yesu.
Pokea, pokea sifa na utukufu,
Oh, pokea, pokea sifa na utukufu, Yesu.
Pokea, pokea sifa na utukufu,
Pokea, pokea, pokea sifa na utukufu, Yesu.
Pokea, pokea sifa na utukufu,
Hallelujah.
Wa moyo, tembea, tembea, tembea. Wapo ambao hawajasalimiana asubuhi ya leo, salimie jirani yako. Twende, tembea, tembea, tembea. Sabe wa moyo, tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Ah, yekelekele, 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 ah, yekelekele, ah, yekelekele, yekelekele, moyo.
Hallelujah. Asante Yesu. Tunakuinua asubuhi ya leo, unastahili peke yako. Hakuna kama wewe. Umeinuliwa juu ya falme na mamlaka Yesu. Tunakuinua kwa sababu unastahili. Tuinue kuinua kwa sababu umesema mwenyewe, ukiinuliwa juu utawavuta wengi waje kwako. Ndio maana tunakuinua asubuhi ya leo. Unastahili, unastahili kuinuliwa, kuheshimiwa, kutukuzwa, kupewa adhama. Unastahili Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. Umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu, twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu, twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu, umeinuliwa. Yesu
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu Mfalme, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa
Umeinuliwa umeinuliwa, umeinuliwa juu.
juu sana, juu sana, Uumbaji,
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu
Mfalme,
Mfalme, umeinuliwa juu.
Tena Umetamalaki, twakuabudu wewe. Katikati ya miungu umeinuliwa juu sana Bwana. Yes, Lord. Juu sana kuliko sultani, kuliko falme, kuliko watawala wa dunia, kuliko wenye mamlaka. Wewe ni juu ya vitu vyote. Umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Elishadai, umeinuliwa, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu. Wewe uliyefanya mbingu na nchi, wewe ulivyofanya vyote vinavyoonekana, uliyefanya na vile visivyoonekana, umeinuliwa, umeinuliwa peke yako. Mataifa yanakusifu, watakatifu wanakuabudu, wewe umeinuliwa. Hey. Oh, yeah. Umeinuliwa. Oh, Bwana Yesu, tunaungana na maserafi kuliinua jina lako, maana wewe umetukuka sana. Wewe Bwana,
Haleluya, umeinuliwa juu Mungu, unastahili sifa zote. Watakatifu tunakusifu, tunakuabudu asubuhi ya leo. Mungu wetu na Baba yetu unastahili yote. Asubuhi ya leo tena tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi, tukiadhimisha ukuu na uweza wako na mamlaka yako katika enzi yako. Mungu unastahili yote. Tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu mwingi, tukiomba neema na rehema juu ya maisha yetu. Wewe ni Mungu unayetupenda, pendo lako ni kuu juu yetu. Kwa maana jinsi hii Mungu uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Katika Kristo sisi nasi tunachuchumilia uzima wa milele. Asubuhi ya leo tena Bwana tunanyenyekea tukiomba Bwana ukatusamehe, ukatusafishe, ukatuoshe na uovu wetu na dhambi zetu, ukatutakase na kutufanya viumbe vipya walio hai na wateule wako watakatifu, ili tukusifu, tukuabudu wewe katika utakatifu wote. Asante Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa ajili ya neema ya usiku uliopita. Umetutunza Bwana, tulipolala malaika walikesha kwa ajili yetu, na asubuhi na mapema kwa neema yako umetuingiza tena chini ya dari ya nyumba hii. Mungu, tunainua sauti zetu na tunainua mioyo yetu kuenzi na kutukuza na kusifu utukufu na enzi yako asubuhi ya leo. Ukatubariki Bwana, baraka za mbinguni. Achilia neema yako kwa njia ya neno lako ambao litaachiliwa na mtumishi wako. Sema nasi Bwana katika siku ya leo kwa namna ya pekee. Gusa maisha yetu, gusa fahamu, fungua mioyo yetu, akili zetu, masikio yetu ya ndani, tusikie na kupokea neno lako la uzima. Bwana, sema na kila mmoja asubuhi ya leo, kutana na mahitaji yetu. Walio wagonjwa, achilia uponyaji katika jina la Yesu. Walio na huzuni, achilia faraja na amani katika jina la Yesu. Wanaosafiri, ulinzi wako uwe juu yao kila mmoja Bwana. Asubuhi ya leo tunakushukuru, tunakuadhimisha, tunakutukuza. Sema nasi sasa kwa njia ya neno lako la uzima, kimtumia mtumishi wako. Tubariki baraka za mbinguni. Tunakataa hila zote za mwovu shetani asubuhi ya leo.
Tunafungia nje kila mamlaka za mwovu shetani, tunaharibu mitego yote aliyotutegea asubuhi ya leo. Tunabomoa, tunang'oa, tunavunja, tunateketeza kwa moto ulao katika jina la Yesu. Tunaachilia mamlaka yako ikapate kutamalaki tangu mwanzo na hata mwisho. Tubariki sasa na hata milele katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na sisi wote kanisa tuseme amen. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah.
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako.
Hallelujah.
Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Yesu, heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Bwana, heri heshima na enzi yako sasa na milele. Heri heshima, heshima, enzi yako, enzi yako, enzi yako, heri, heshima, enzi yako, sasa na milele, na milele, na milele. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Nikuabudu, nikusifu, nikuinue. Heri nikuabudu kwa uzuri wako, na milele, na milele. Hallelujah.
Amen, amen. Hallelujah. Kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tusalimiane tena asubuhi ya leo, mikono juu kama ishara ya amani na kupungiana, alafu mbariki jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Leo ni Ijumaa, tunaelekea mwishoni mwa juma hili. Mungu ni mwema, ameendelea kututunza, kutuhudumia. Tunawakaribisha sana ni nyote katika ibada hii ya Morning Glory hapa Kariokoo, shule ya uponyaji, na Mungu aendelee kutuponya, kututia nguvu, kutuimarisha katika nyanja zote. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Nawakaribisha sana sana katika ibada hii, ibada njema. Tusikie makofi mengi mengi kwa ajili ya praise team na kwa ajili ya Bwana asubuhi ya leo. Bwana ni mwema, anatutunza. Mambo machache, tunashukuru baadhi ya wenzetu ambao walisafiri kwa ajili ya msiba wa mtoto wa mchungaji. Wamerejea usiku huu kama saa nane, saa nane hivi. Kwa hiyo wengine hawajalala sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa safari hiyo na mambo yote yameenda vizuri. Tunashukuru kwa huduma zote ambazo zimefanyika na maombi ambayo yameendelea kutolewa. Tunashukuru. Leo ni Ijumaa, tunawakaribisha kwenye ibada ya The Night of Glory, ibada yetu ya kwanza katika mwaka huu wa 2019. Kwa hiyo Mungu akupe nafasi, karibu sana kwenye ibada hiyo, na tunawakaribisha na ninyi wengine wote ambao mnatusikia, mnatuona kwa njia mbalimbali. Karibuni wale ambao mtaweza kupiga miguu kufika hapa, karibuni wale ambao mtatusikia kwa njia mbalimbali pia tunawakaribisha sana.
Katika ibada hiyo ya The Night of Glory, ibada yetu ya kwanza katika mwaka huu mpya 2019. Nisikie makofi mengi mengi kama ishara ya kuikaribisha. Tunaikaribisha ibada hiyo kwa kishindo, na Mungu atutie nguvu sana katika ibada hii. Na tunawaalika tangu mwaka huu tumeanza ushirika wetu wa Kariokoo, tumebadilisha ratiba za ibada zetu za Jumapili. Kwa hiyo tuna ibada ya saa 12 kamili mpaka saa 1:15. Imeanza tarehe 6 Jumapili iliyopita, tarehe 13 ni ya siku ya ibada ya pili, na karibu tarehe 20 tuna ibada hiyo kama tunafuata mtiririko ule ule wa Morning Glory. Kwa hiyo wale ambao mnaamkia maeneo ya Kariokoo, tunayo ibada ya saa 1:15 tu. Saa 1:15 tumemaliza ibada hiyo. Tunaanza saa 12 on dot na saa 1:15 on dot tumemaliza. Na ibada ya pili ambayo sasa zamani ndio ilikuwa ibada ya kwanza inaanza saa 1:30 nayo inaisha kwenye saa 4:30, na baada ya hapo kuna Glorious Hour, uimbaji wa lisali moja saa 4:30 mpaka saa 5:30. Uimbaji huo mahala pa kuimba tu sifa na baadaye maombi, na baada ya hapo hiyo haina mahubiri. Hii ya saa 4:30 mpaka saa 5:30 ni uimbaji tu, sifa, na baadaye kila mmoja anasogea mbele za Mungu, neno linasomwa, lakini kila mmoja anatafakari kwa namna yake. Kwa baada ya hapo tunamaliza. Kwa hiyo tuna ibada tatu katika ushirika wetu wa Kariokoo sasa. Ibada inayoanza saa 12 kamili mpaka saa 1:15, saa 1:30, saa 4:30, saa 4:30, saa 5:30. Glorious Hour. Tunawakaribisha kwenye mabadiliko ya ibada hizo katika ushirika wetu wa Kariokoo, na Mungu atutangulie katika huduma mbalimbali ambazo zinaendelea kuwepo. Karibuni sana sana kwa ajili ya huduma hizo. Basi nisipoteze muda mwingi, nimkaribishe mchungaji Daniel Mgogo. Yeye anamalizia kipande leo na atatuongoza katika mambo yote yale ambayo tuliojiandaa, na hivi yeye atayaweka vizuri na kuyaweka vizuri. Karibu sana mchungaji, na Mungu akubariki sana. Asante.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wana wanadhiri, Bwana Yesu asifiwe. Wana wa madhabahu, haleluya. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametuamsha asubuhi ya leo. Nina matangazo machache tu. Tangazo la kwanza ni lile ambalo tulipatana toka juzi kwamba leo tutakuwa na sadaka yetu ile ya kuwezesha mkesha wetu. Amen. Tumejiandaa juu ya hilo. Punga mkono nione watu wamejiandaa kwa ajili ya hilo. Basi tuchukue dakika chache tuweze kutoa ile sadaka yetu haraka haraka. Kama mnavyojua tunakimbizana na muda, na pia wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya kuchangia maji, vitu mbalimbali, we vilete tu viwakilishe. Leo saa 1 tunaanza mkesha wetu. Kwa hiyo tufanye haraka haraka tutoe sadaka zetu zile za kuwezesha mkesha. Tulisema mkesha wa leo utakuwa mkubwa sana kwa sababu yale makampuni mawili yamesharudi, la kaskazini na kusini wamesharudi, walienda huko kupumzika wamesharudi. Kwa hiyo tunatarajia mkesha mkubwa. Hebu weka maji yako hapo, weka sadaka yako kwa ajili ya mkesha. Mungu awabariki sana wana wa Mungu. Mungu awabariki sana kwa utoaji. Nilisema jana na juzi kwamba kama kuna morning glory ambayo ni rahisi kusimamia ni ya Kariokoo, kwa sababu watu ni waelewa kuliko unavyofafanua wewe. Yaani maelezo yako yanakuwa hayajajitosheleza kuliko wao wanavyoelewa. Hizi ndio ibada ambazo ziko rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiongoza watu waelewa, yani inakusaidia na kupunguzia pressure. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Makofi mengi na vigeregere kwa wana wa Mungu ambao wameshachangia maji yao, sadaka yao kwa ajili ya mkesha wetu. Mungu awabariki sana wana wa Mungu, akumbuke mahali pale mlipochota, uwepo wake ukawe pamoja nanyi katika sadaka hii. Na Mungu awabariki sana kwa hili mlilolifanya wana wa Mungu.
Lakini pia tutakuwa na leo, kwa sababu leo ni siku ya maombi, kwa tutaombea pia mkesha wetu, mbali na yale maombi yetu ambayo tunaendelea nayo, kwa sababu tulishasema toba na matengenezo, si ndio eh? Leo tuna kichwa kidogo kinachosema toba na matengenezo. Tutakapomaliza hayo, lakini pia tutakuwa na maombi kwa ajili ya kuombea mkesha wetu. Lazima tuombe kwa ajili ya mkesha wetu ili Mungu aanze na sisi mwaka huu kwa kishindo, kama alivyomaliza na sisi kwa kishindo ili ule mkesha wa mwaka jana. Tunataka sasa tunapoanza mwaka huu tuanze kwa nguvu zote. Haleluya! Wangapi wanapanga kuwepo kwenye mkesha wa leo? Oh, haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana. Amen. Nataka leo, jana nilikupa mistari ambayo hatukuisoma lakini niliielezea. Leo nataka nizungumze juu ya hilo kabla hatujaingia kwenye maombi. Niwe na maneno machache ya kukuongoza tunapoingia kwenye hayo maombi, maana leo ni Ijumaa, siku ya maombi. Tutakuwa na mistari ile ambayo tulipewa jana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 10, wale wanaoandika. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Mistari mingi kidogo, lakini mimi nisome kuanzia mstari ule wa 9. Anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Lakini tunaweza tukaongeza pia Mithali 28 mstari ule wa 13. Mithali 28 mstari ule wa 13. Anasema, afichae dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kufanyaje? Na kuziacha atapata rehema. Tumekuwa tukifundishana hapa juu ya dhambi ya kuweka nadhiri alafu usifanyeje? Usiondoe. Tumeshafundishana mambo mengi kwamba kuweka nadhiri alafu siondoe, hiyo ni dhambi, kama tulivyosoma mistari ile Mhubiri 5 mstari wa 4 mpaka 6, Kumbukumbu la Torati tulisoma pia 23, 21 mpaka 23. Tulisoma pia vitabu vile vya Mwanzo. Tulisoma maandiko mengi ambayo yalikuwa yanatuonyesha kwamba ukiweka nadhiri usipoiondoa ni dhambi. Na jana tukasema tunapaswa kutengeneza, tunapaswa kutubu, lakini tulisema toba yoyote lazima iende na matengenezo. Ziko dhambi ambazo mtu unazifanya, ukitubu Mungu anakusamehe, inakuwa imeisha. Lakini kuna dhambi ukitubu kuna matengenezo. Ndio maana jana nilikupa mfano wa mtu mmoja aliyeitwa Zakayo, ambaye baada ya kutubu akafanya matengenezo. Niliwahi kuwapa ushuhuda mmoja wale ambao walikuwepo wakati huo. Mimi nilipokuwa nasoma shule, kwa bahati nzuri walimu walinichagua kwa miongoni mwa vilanja wa shule. Sasa siku moja wametutuma tukachukue vitabu vya shule mahali, na wamenipa mimi makundi hayo ya kwenda kubeba vitabu ili wanafunzi wasiibe, mimi niwe mwangalizi, supervisor wa wote watakaobeba. Kumbe huyo huyo supervisor ndio mwizi. Tulipofika kule, Wakatupa vitabu, kila mwanafunzi nikawa namwandikia, wewe nimekupa 10, umebeba 20, wewe umebeba vitabu 30, wewe umebeba vitabu hivi. Alafu vile nilivyopanga kuiba sikuviandika kwenye ripoti, nikaviweka pembeni. Kwa hiyo nikaandika hapo, fulani amepewa hivi, fulani hivi, fulani hivi. Tumetoka kule, hata sikupitia mimi moja kwa moja nyumbani na ni shuleni. Nikapita nyumbani nikaviacha vile, alafu nikakimbia mara moja kuungana na wanafunzi kuvipeleka vitabu shuleni. Tulipofika pale nikaanza kusoma, mwalimu, vitabu tulivyopewa ni hivi. Johni vitabu 20 vikahesabiwa, fulani vitabu kadhaa vikahesabiwa, na nini vya kwangu viko nyumbani havimo kwenye idadi. Sasa mwalimu akanishukuru sana kwa kuwakilisha vitabu vizuri. Kumbe anamshukuru mwizi. Sasa tumeenda tukamaliza shule na kuja kuokoka. Dhambi ya kwanza iliyoanza kupiga kelele ni vitabu. Maana vipo kwenye shelf. Kila nikitoka kwenye maombi, nikitoka fellowship, nikitoka kwenye ibada, nikiingia tu ndani, cha kwanza vitabu. Nikiviangalia tu, unajua dhambi ni kitu kilicho hai kinaongea. Nikiviangalia tu vinasema mimi uliniiba. Mimi 1 2 3 sio wa kwako, uliniiba. Nikasema lakini Bwana nimetubu kwamba unisamehe na dhambi zote nilizofanya huko zamani. Sawa, lakini vitabu hivi ni vya shule. Kila nikisimama kuhubiri, wakati mwingine wananipanga, hey, Yesu anaokoa, anaokoa na wezi. Vitabu vinasema wezi kama wa vitabu. Kwa hiyo nakosa amani. Nikitaka kuomba, Baba nisaidie, helelelelele, vitabu. Mwisho nikaona sasa inanisumbua. Nikasema sawa, sasa toba na matengenezo. Nikavichukua vitabu, nikasema navirudisha shuleni. Lakini kasheshe ikawa walimu waliniamini sana. Hasa naenda kuondoa imani kwa walimu. Lakini wazo lingine linasema sasa chagua kimoja, uendelee kuwa na imani na walimu ya uongo, maana wanakuamini tapeli, alafu Mungu wako umekosana naye, kwa hiyo unatakiwa ukatengeneze. Kumbe shetani ananitisha, kumbe kule kwenda kuvipeleka ndio naenda kuongeza imani zaidi. Nilipofika pale ilikuwa tabu. Nenda na mguu umekuwa mzito, sijui niende itakuwaje, akiita polisi itakuwaje, sijui. Shetani ananitisha. Nikasema bora kufungwa nikawe na amani kuliko kifungo nilicho nacho sasa. Nikagonga, nikaenda kwa mwalimu. Mwalimu akasema, yani Mgogo umetukumbuka leo baada ya miaka. Karibu sana. Nikasema sijaja kwa mazuri. Akasema kwa nini? Nikamwambia mzee, nani unakumbuka tena? Bahati nzuri shule za vijijini walimu wakuu wanakaa muda mrefu sana bila kuhama, maana ukimhamisha kumpata replace wa kwenda kule ni kazi. Kwa hiyo yule mwalimu alikaa miaka mingi. Kwa akasema, nikamwambia unakumbuka siku moja mlituma kwenda kuchukua vitabu? Akasema tulikuwa tunawatuma mara nyingi, kwa hiyo siwezi kukumbuka ni safari ipi. Nikasema kuna safari moja tulitumwa, niliiba vitabu hivi hapa. Viko vingapi? Niliiba 7. Hivi hapa. Mwalimu akasema da, akainama kichwa chini. Akasema kilichokufanya uje nini? Nikamwambia nimeokoka na sasa hii dhambi inanisuta, nikaona nivilete. Yule mwalimu aliinama akaangalia chini. Nikajiuliza, anatafakari jinsi ya kuita mgambo? Anatafakari jinsi ya kunikamata? Kumbe na yeye anatafakari vitabu alivyoiba. Mimi nimeleta 7, yeye akainuka kichwa akasema, Mgogo, kama wewe unasema Bwana Yesu wako amekukamata na vitabu 7, 7. Akasema mimi huyo Yesu wako akinikamata, kama na mimi nitaamua kwenda kurudisha, inabidi nikodishe pick up, kwa sababu nimebeba vingi. Nikasema mwalimu, wewe ni mwalimu, labda ulikuwa unachukua kwenda kuandaa masomo. Akasema hapana, vya kuandaa masomo viko tofauti, hivi nilikuwa naiba.
Sasa wewe unaleta tu vitabu 7 tu hutu. Nikasema uto tunanisuta. Akasema hujaja kurudisha vitabu, umekuja kunihubiria niache uwizi wa vitabu. Sasa nilifikiri nitakamatwa, lakini kumbe ndio nimepeleka mahubiri. Nakwambia akapokea vile vitabu, akasema tena vingine silabasi zimeshapita, sijui vitu gani hatungebaki navyo, havina shida. Akasema hapana, vilikuwa sio vya kwangu. Akasema haya basi viache hapo, tumekusamehe, nenda. Nakwambia nilitoka nje na luka luka, wanafunzi wanashangaa, huyu mzee kuna nini? Kumbe mwenzao nimetoka kwenye kifungo. Toba na matengenezo. Kwa tumefundisha hapa kwamba unatakiwa ukatengeneze. Tumesema unaingia kwenye toba, Bwana nisamehe, niliweka nadhiri ya kununua mabati ya kanisa, ya kununua simenti za kanisa, ya kufanya hiki, nilichukua vitenge vya watu, Yesu nisamehe. Usiishie kusema nisamehe, kalipe madeni. Toba na matengenezo. Unajua kuna watu wengine wanajifariji, anajua akisha tubu yameisha. Ha, pakutengeneze. Ndio maana siku moja nilikuwa nazungumza na wanaume, nikasema wako wanaume ambao ulichezea maisha ya mabinti we mpaka wengine ukazaa nao mtoto wa kwanza wa pili, alafu baadaye unaokoka unagundua we ni mume wa mtu, kule ulikuwa unafanya mambo ya kijinga, alafu unaanza kumwambia we binti, mimi nimeokoka kuanzia leo tusijuane. Sawa, msijuane. Hawa watoto wa zinaa. Kwa hiyo wapambane na hali yao, wapambane na hali yao. Wewe ndio baba yao, haijalishi ulizaa kwa bahati mbaya, goli ni goli. Hata kama umejifunga kwenye goli lako, watasema aliyefunga goli hili ni beki, alijifunga. Sawa, halitahesabika katika wafungaji bora, lakini na wewe ni miongoni mwa watu waliojifunga. Sasa wewe unasema haya magoli nilifunga wakati nacheza ndondo, kwa hiyo ndo hayaonyeshi kwamba wewe ni mfungaji bora. Wale watoto wale wasomeshe, wanunulie viwanja, wewe ndio baba yao. Ni kweli ulifanya katika hali ya ujinga, lakini haimaanishi ndo unawacha. Hivi mnasoma Biblia ya wapi? Hata Abrahamu wakati anamwacha yule kijakazi, hakumwacha kijinga jinga namna hiyo. Hakusema kuanzia leo toka, hapana. Hata Mungu mwenyewe alisema mpeleke mahali ambapo ataenda kustawi, ataenda kuendelea. Akapelekwa mahali ambako kuna mafuta, kuna vitu vya maana. Ndio maana mpaka leo Waarabu wana utajiri wa mafuta. Hayo mambo mengine wameyataka wenyewe, lakini kiukweli walipelekwa mahali penye rutuba. Sasa wewe unamwachaje hivi kirahisi tu? Umemchezea wewe mpaka umemkongoroa, ameshakuwa skirepa, alafu unamwacha kienyeji. Mpe mtaji aende kwa amani, mjengee nyumba aende kwa amani. Ulimpotezea muda wake. Toba na matengenezo. Nikisema hivi ndio mnachukia. Kama umekaa karibu na mwanaume muangalie, maana hata sura tu itakusomesha tu kwamba huyu jamaa kuna mahali katerekeza watoto, kuna mahali katerekeza, yani hataki. Sasa mimi sasa nimeokoka bwana, usinikumbushe ya zamani. We, mtoto anatakiwa kwenda shule. We, mimi nimeokoka, usinikumbushe ya zamani. Ha? Huyo kiumbe alijileta mwenyewe duniani. Wewe ndio ulisababisha awepo, na yeye hana baba mwingine, ni wewe. Ulimzaa kimakosa, utamlea vizuri. Amen. Ajali yako isisababishe sasa unaanza kuterekeza watu. Ndio maana leo tuna watoto wengi wa mitaani na wengine ni watoto wa wapendwa. Ulizaa kweli ukiwa mwana wa dunia. Sasa kuokoka hakumaanishi unakwepa wajibu. Toba na matengenezo. Najua hii ni ngumu kumeza kamulia ndimu, lakini ukweli ndio wenyewe. Hatuwezi kulemba hapa wala kukufariji, lazima tukwambie ukweli. Amen. Kwa maneno haya Morning Glory ya Jumatatu siji na mimi sipo.
Ndio tunaagana. Nakupa assignment sasa. Nakupa homework kwamba yale yote uliyoyakoroga hakikisha unayatengeneza, unayaweka sawa. Toba na matengenezo. Tulisema jana, huwezi kusema oh, sasa jogoo mwenyewe nilishakula zamani, kwa hiyo Mungu nisamehe kwa kuwa nilikula mwaka jana, tusameheane. Akija jogoo mwingine ndo nitalipa. Amna, jogoo wetu tunamtaka. Ulikula vitamini vyake ndivyo unavyotembelea leo. Tumashavu twako tumenona kwa jogoo uliochukua kanisani, alafu hutaki kumlipia. Ukitoka hapa katafute hela za jogoo. Ukitoka hapa katafute pesa za vitenge. Ulishona mpaka mashati unayo, alafu hutaki kuyalipia, unasema nimetubu madhabahuni, Mungu amenisamehe. Toba na matengenezo. Usiishie tu kusema nisamehe. Ndio maana tunawaambiaga watu, kama kuna mtu mlikosana, umegundua kwamba ulichokifanya ni kosa, ukatubu, uende ukatengeneze naye. Lazima mwambie samahani, tuligombana pale, nikakutukana, nikafanya hiki, nikazira, nikasema wewe na mimi basi, lakini Mungu amesema na mimi, naomba yaishe tu yamalize. Kama yeye atakataa, lakini wewe umenawa. Wewe umejitoa kwenye kifungo. Amen. Sio nimemuomba Bwana kwamba nisamehe, kwa hiyo si amefuta, alafu katengeneze. Katengeneze mambo yaishe. Usipende kujificha. Anasema siku zote usijifiche kwenye shamba la karanga, mgongo unaonekana. Mgongo unaonekana. Usijifiche kwenye toba, maana jina lako bado liko kwenye kitabu cha kanisa. Fulani alichukua hiki, fulani aliahidi nondo. Atakaye kwenda kufuta kwenye kitabu cha katibu nani? Unafikiri toba yako imeenda kufuta kule? Kule bado kunasomeka, jina lako linasoma katika. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukawa unasimama mbele, unaimba, unahubiri, unafundisha, unafanya, katibu wa kanisa lako anasema wangemjua. Wazee wa kanisa wanasema wangemjua huyo mwimbaji anaimba na ruka ruka, ana madeni huyo. Kanisani huku, yani unahubiri wenzako wanafuta. Unaimba na viduku unataka kuvunja miguu, wanasema huyu bora angeenda kucheza ndomboro tu, alivyotapeli. Aliondoka na vitu vya kanisa mpaka leo. Aliondoka na mananasi ya watu. Aliondoka na mayai ya watu. Hajatoa, hajalipa, alafu bado unasema wewe. Hebu saa nyingine wage na aibu. Wakati mwingine hata aibu iwe inakushika. Amen. Leo mmetulia vizuri. Yaani kama na wanyoa. Haleluya. Safi sana. Na mimi najua tunaenda kuyatendea kazi. Ndio maana tutakapoingia kwenye toba hapa, tunataka unapotubu umwambie Mungu niwezeshe pia nikalipe madeni. Tulishasema jana nadhiri. Kuna mtu mmoja aliuliza kwenye mitandao huko. Akasema sasa mchungaji, maana yeye alifikiri mimi ndio naye post yale, na mimi bahati nzuri nilipoingia kule ndio nikakuta hilo swali. Kumbe wanao post wako kule, majamaa yametulia kwenye kona, yako kimya, yanarusha vipande tu. Sasa mchungaji, kwa hiyo sasa mimi niliwahi kuahidi kwamba nikilipwa pesa zangu 1 2 3 nitatoa zaka. Sasa zile pesa sijalipwa. Nikasema wewe uko salama. Nikareply. Nikamwambia wewe uko salama kwa sababu pesa hazijafika. Ila ndio nimekuandaa mapema, zikifika usiingie mitini. Na jana nimesema ukiona huko moyoni hakuna unachodaiwa, una amani. Kwa sababu ile nadhiri tulishasema ni kitu kilicho hai, kinapiga kelele. Hata hivi ninavyosema vimejipanga, vimejiorozesha. Nondo, simenti, jogoo, Sijui kwa nini nimekazana na jogoo. Kuna mtu alikula jogoo hapa. Kwa nini nimekazana na jogoo huyu? Yaani kila nikienda huku narudi kwa jogoo, nikienda huku narudi. Kuna mtu alikula jogoo hapa. Kama upo jitokeze tukuchangie. Upo uliyechukua jogoo hujalipa? Simama tukuchangie. Unajikaza. Simama tukuchangie. Kama ulichukua kuku kanisani hujalipa, sema ulisema shilingi ngapi, wana Morning Glory tukuchangie utoke kwenye hicho kifungu. Ulichukua kuku, unajikaza, ukalipe. Amen. Sasa kamera zisingekuwepo ningejitokeza sasa mbele ya kamera, ngoja nife kibudu. Hakuna kufa kibudu hapa. Na ninawaombea wote mnaodaiwa kanisani, mnaodaiwa kwa ndugu na jamaa, naomba katika jina la Yesu musife paka mulipe haya madeni. Sisi hatuwezi. Namsikia mmoja anasema kumbe sio, kumbe sitalipa ili niendelee kuishi. Hamuna, unatakiwa ulipe deni. Kwa sababu sisi hatuwezi kudai kaburi lako. Hatutaki kwenye kaburi tuanze kusema kifo chake ni pengo, ni pengo. Watu wanafikiri pengo kwamba ulikuwa wa maana, kumbe pengo umetuachia pengo. Ulikula jogoo wetu umekufa bila kulipa. Uliahidi nondo umekufa bila kulipa. Uliahidi vitu mbalimbali umekufa bila kulipa. Unatuachia pengo. Tena wengine sio pengo, ni kibogoyo. Maana nadaiwa kila kona. Ndio maana lile wazo langu mzee unalikataa tu. Lile wazo langu mungelileta kabisa kanisani kwamba kila mtu anapoahidi kuwe na karatasi maalum lenye muhuri wa polisi na mahakama, ili mtu kiahidi tuseme andika hapo jina lako, umeuona muhuri wa polisi na mahakama, andika hapo, nachangia mnondo, nachangia milioni 2, nitachangia, andika hapo, ili mwisho wa siku nitaka kutumia Kiswahili ambacho sio kizuri, kwa sababu huwezi kuwa madhabahuni ukasema ukituzingua. Lakini nitaka kusema ukituletea shida, ukituletea shida, tukusanye yale makaratasi, tuwapelekee walengwa, tuwapelekee polisi, kwamba muje mtukamatie anayechezea taasisi ya kanisa. Wakamate na polisi wagundue kuna muhuri wa mahakama. Jumatatu waamke na wewe mahakamani kwamba hizi hela za watu ilikuwaje? Unajua pesa za kanisa sio lazima, ni hiari. Sasa wakati unataja kulikuwa na rungu juu yako, kulikuwa na pisto ya kwamba ulisema mwenyewe kwa kinywa chako. Ndio. Na wengine mkiresti ni peace, lambi lambi yako ilipe madeni. Lakini sasa tunakukamataje? Tusimame. Hebu mshike jirani yako, twende mbele za Mungu kwa toba. Tuanze na toba ya kusema Mungu tusamehe. Mwambie Mungu tusamehe. Yako mambo mengi ambayo nimefanya, nimeahidi, sikutekeleza, nimekwepa majukumu. Na tubu Bwana, unipe nguvu ya kutengeneza. Unipe, uniwezeshe Bwana. Nimeterekeza kama mwanaume umeterekeza watoto mahali, anza sasa kuwahudumia. Ni toba na matengenezo. Kama kuna vitu vya kanisa ulichukua hujalipa, toba na matengenezo. Mwambie Mungu niwezeshe, naomba unisamehe. Anza na toba, lakini pia muombe Mungu akuwezeshe ili upate fedha za kutengeneza, za kwenda kulipa. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, sante kwa sababu umesema nasi watoto wako, umetuonya Bwana. Ni kweli tumegundua makosa yetu, tumegundua madhaifu yetu, tumegundua mapungufu yetu. Kuna mahali tunakosea kweli, kuna mahali tulikosea, Ahidi kanisani, tulichukua vitu vya kanisa, tuliwaahidi ndugu zetu, tuliwaahidi ndugu na jamaa. Yesu, tusaidie watoto wako. Tumegundua haya makosa, tumekosea sana, tumeminya na baraka zetu, tumezuia baraka zetu kwa kutokutimiza yale yatupasayo kutenda. Yesu tusamehe, tusamehe watoto wako, tuhurumie watoto wako. Baba, tupe nafasi ya pili, ziachilie baraka zako, achilia baraka zako juu yetu, achilia pesa juu yetu, achilia vitu juu yetu, ili tukalipe madeni, ili tukalipe madeni. Yesu tusaidie, Yesu tuhurumie watoto wako. Neema yako Yesu sipungue kwetu. Roho Mtakatifu Baba, endelea kusema nasi. Asante kwamba umetusamehe, unaenda kututakasa, unaenda kutufungulia milango ya baraka. Mungu wetu, katubariki watoto wako. Tuko tayari, tuko tayari kwenda kutengeneza haya. Tusamehe, tusamehe watoto wako. Hebu ishike sadaka yako, isemee kitu. Semea Bwana fungulia milango. Chukua sadaka yako, semea Bwana fungue milango juu yako. Semea hiyo sadaka yako ili Bwana akuachilie baraka zake. Kwa kuwa amekusamehe, aachilie baraka zake. Alete wale wateja waliokuwa wateja wako, alete zile kazi mbalimbali ambazo ulikuwa uzipate, alete mambo mbalimbali, baraka mbalimbali, maana amekusamehe. Shika hiyo sadaka ili uisemee kitu, semea kitu mbele za Bwana. Twende mbele za Mungu wetu. Baba, asante kwa sababu umetusamehe. Asante kwa sababu umetutakasa. Asante kwa sababu umetukubali. Sadaka zetu hizi Bwana tulizozishika Baba zikawe ufunguo, Baba zikawe ufunguo wa mlango wa baraka. Achilia baraka kwa watoto wako, achilia baraka kwenye maduka yao, achilia baraka kwenye ofisi zao, achilia baraka kwenye familia zao, wakakuone Jehova ukiwa pamoja nao. Baba, kawabariki. Mungu wetu katende muujiza katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wako Yesu ukapita kwa kila mmoja. Zikubali sadaka hizi watakazoziwakilisha kwenye madhabahu. Mungu wetu nenaye utendaye. Baba, asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tunajiweka mikononi mwako na sadaka zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba wote tuseme amen.